TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Ya Bujumbura ndiye atakayekuwa anatufundisha na kudarasisha. Shika kalamu yako, karatasi yako, daftari lako uweze kuchukua yale kuwa muhimu. Wajazakumullahu khair. Karibu Sheikh Abdu Shakur.
Alhamdulillah alladhi laysa ma'ahu rabbu yud'a wala ilahu yurja wala fawqahu khaliqu yukhsha wala waziru yu'ta. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala, alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Waja wa Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin, ama wale ambao watafishwa malaika watachukua nafsi zao hali ya kuwa wana matendo yaliyokuwa mazuri. Wakati wa kufa kwao malaika watakuja watasema salamun alaikum, watawatolea salamu, watasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi, udkhulul janna, ingieni katika pepo, bima kuntum ta'malun, kutokana na yale ambayo mliokuwa mkiyatenda. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake ametuomba sisi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafuasi wanaomfuata yeye Mtume Muhammad, ametuomba akasema, ihris ala ma yanfauka, fanya juhudi, fanya juhudi, jitahidi kuyatenda yale ambayo yanayokufaa. Lile ambalo unaliona litakufaa mbele ya Mwenyezi Mungu, lina faida na wewe, inatakiwa uongeze juhudi kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo ndugu zanguni, idha kunta fi laili naima wa fi nahari haima wa fil maasi daima fakaifa turdi man huwa bi umurika qaima. Ikiwa kama wewe shughuli yako kubwa ni starehe usiku tu, ni mwenye kulala, mchana umepumbazika na mambo ya kidunia, hutaki kujishughulisha kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa fil maasi daima, ndani ya maasi wewe ni mwenye kudumu tu, uko tu ndani ya maasi. Fakaifa turdi man huwa bi umurika qaima, lini utamridhisha Allah ambaye anayesimamia mambo yako? Ittakhidh ta'ata Allahi tijara, jichukulie, fanya biashara ya kumtii Mwenyezi Mungu. Taatika al-arbahu min ghairi bidaa, utapata faida bila kuwa na bidhaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakuliona jambo lolote lile ambalo linaweza kutuingiza katika pepo, wa ila mtume ametuhimiza jambo hilo, na hakuliona jambo lolote lile ambalo linaweza kutupelekea kuingia hatarini na kwenye jahannama, wa ila ametutahadharisha na jambo hilo kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad. Ndipo ndugu zanguni, usizarau katika wema jambo lolote, huwezi kujua ni jambo gani ambalo litakuingiza ndani ya pepo. Anatuelekeza kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anawaambia maswahaba, laqad raaitu rajulan yataqallabu fil janna, nimemwona mtu anajinafasi ndani ya pepo, anapata starehe ndani ya pepo, anapita huku na kule.
Kaingia peponi. Mtume anawaambia maswahaba, laqad raaitu rajulan, nimemuona mtu yataqallabu fil janna, huyu mtu anajinafasi, huyu mtu anapata starehe, huyu mtu ana uhuru, anapita huku na kule ndani ya pepo, kwa sababu moja ambayo watu wanaiona ni ya upuuzi, bishajaratini, kwa mti tu ameukata ambao ulikuwa unawaudhi watu. Wafi riwaya, na katika upokezi mwingine wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama unasema namna gani? Swahaba amepita katika ua, akaona kuna mti tawi limetoka kwa nje, lakini tawi hilo linawasumbua watu. Akasimama akaiweka tu fikra, akasema wallahi nitaukata, nitakata tawi hili kwa sababu linawaudhi watu, Waislamu wasipati shida. Anatuambia kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad, fa udkhila aljanna, huyu mtu akaingizwa ndani ya pepo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu hatujalie tu katika waja wake wema. Kwa hiyo mwanadamu huwezi kujua ni jambo gani litakusaidia na kukuingiza ndani ya pepo, litakufaa. La tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usipuuzi, usizarau katika wema jambo lolote lile kulitenda, hujui ni jambo gani litakuingiza ndani ya pepo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama anakaa na maswahaba zake, anataka kuwaonesha tu jambo la kawaida linaweza kumuingiza mtu ndani ya pepo. Akawaambia, bainama rajulun yamshi fi tariqin, siku moja bwana mmoja yuko tu anatembea barabarani, jua kali nchi za Warabuni, kiu kikampata, akayatafuta maji, na maji zama hizo kupatikana ni shida kwa tabu, sio njia nyepesi. Alipokuwa anapita pita akapata sehemu kuna kisima, fanazala biira, akashuka ndani ya kisima. Alipopata maji akanywa maji, akakidhi mahitaji, akaondoa kiu ambacho anacho. Hii ni picha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa. Alipotoka akamuona mbwa, fa idha alqalbu yalhath, ulimi unatoka kwa kiu, mbwa amehangaika na yatafuta maji. Mpaka mbwa akienda sehemu akiona labda kuna tope tope fulani, anachukua ulimi wake anatafuta maji. Yule sahaba akasimama, huruma, huyu mbwa kapatwa na kiu kama kile ambacho mimi kilinisumbua. Fikra imemchukua namna gani? Aliteremka ndani ya kisima. Alipoteremka ndani ya kisima, anajifunza namna ya kuchukua maji kumpelekea mbwa. Kumbuka katika taarifa unazo katika Uislamu, mbwa kumla ni haramu, lakini anamfanyia ihsani. Anateremka ndani ya kisima sababu kuokoa maisha ya mbwa, mbwa ambaye sisi kumtumia ni haramu, kuna sheria tumewekewa, lakini anafanyia ihsani. Je, itakuwa kumfanyia ihsani binadamu ambaye yu hai? Leo mtu anamnyima chakula mtoto wa shangazi yake. Leo mtu anamnyima chakula mama yake mdogo. Leo mtu anamnyima chakula mdogo wake sababu ni mke. Leo mtu anafanya kadha wa kadha. Huyu ni binadamu, unamfanyia roho mbaya. Lakini kumbuka kuna maswahaba waliosoma kwa kiongozi wa umma Mtume Muhammad, walifanyia ihsani mbwa. Anashuka ndani ya kisima, anakinga maji na mkono, mpaka anakuja anatoka ndani ya kisima, katika kitanga chake maji hamna.
Anachukua hii fikra, anatumia fikra, akili, anazidisha mawazo, anachukua njia mbadala, anasema acha mimi nivue kiato changu hufu. Anashuka ndani ya kisima, anachukua hufu, anajaza ndani yake maji, anakuja pale, anamkuta mbwa kadhoofika, kiu, hana tena nguvu, anamsogelea, anamuonea huruma, anachukua, anamnyosha maji, mbwa akapata nguvu, kanyanyuka. Tendo lake hili Allah akalipenda, na mbwa akawa ameokoka kutokana na kifo. Mtume anasema fa udkhila aljanna, huyu mtu akaingia ndani ya pepo. Ee Mwenyezi Mungu, tuingize ndani ya pepo. Ndugu zangu ni Waislamu, usidharau katika wema kufanya jambo lolote, jambo lolote la kheri, huwezi kujua jambo ambalo litakalo kufaa. Ilikuwa tabia ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad ni kuingiza furaha kwa maswahaba wafuasi wake, kuingiza, kuweka furaha. Siku moja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kupita pita amefika sehemu anamkuta Abu Huraira kakaa kanyongeka, ana mawazo, hana furaha. Hili la Abu Huraira kukaa na nyongeka na mawazo mengi halijamfurahisha kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad. Anamsogelea Abu Huraira wakibadilishana salamu, lakini Mtume lengo lake anataka muondoe katika huzuni, amweke katika furaha. Aliloligundua kiongozi wa umma, akagundua huyu Abu Huraira inaonekana ana njaa. Akamwambia Abu Huraira, twende nyumbani. Walipofika nyumbani, tizama kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad aliwaambia wamtayarishie maziwa. Wakampa maziwa akatumia. Alipotumia maziwa, alipokunywa maziwa Abu Huraira alichukua gilasi yake akaiweka pembeni kama kwamba amemaliza kunywa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anamwekea tena maziwa, anamwambia ishrab ya Aba Huraira, kunywa ewe Aba Huraira. Abu Huraira anachukua maziwa na kunywa, anaweka gilasi. Mtume anataka kumwongeza, anamwambia Mtume, nimetosheka. Fatabasama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatabasamu kuona kama ameweka furaha kwenye kifua cha Abu Huraira. Na haya ndiyo ambayo yanayohitajika. Hatuwezi kuipata pepo bila kuyafanya yale ambayo tulioelekezwa na kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waja wa Mwenyezi Mungu, alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin yaquluna salamun alaykum udkhulul janna bima kuntum ta'malun. Namshukuru Allah ambaye kawaumba waja wake sehemu mbili, shakirun wa kafur. Kuna yule ambaye ni mwenye kushukuru neema za Allah na yule mwenye kupinga neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tujikurubishe kwa Allah kwa njia nyingi. Ninataka kukupeni picha, ninataka kukupeni sura, kisa cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, namna alivyokuwa hadharau katika wema chochote, alikuwa anapenda kuingiza furaha kwenye nyoyo au kwenye kifua cha maswahaba zake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa na sahaba ambaye anaitwa Rabi'atu ibn Ka'b. Anamwona Rabi ni mwenye kukaa kusononeka, hana furaha, kuna upungufu fulani anao. Mtume anakaa anajifikiria, jambo gani ambalo nitalolifanya mimi ili niingize furaha kwenye kifua cha Rabia. Sio leo baadhi ya vijana na mabinti wanazani katika uchumba Kuweka furaha katika vifua ni kupeana unyumba kabla ya kuingia katika ujumba. Hili ni tatizo ambalo linalopatikana. Anaona nikilifanya hili nitampa furaha, nitajaza furaha. Hapana. Maswahaba na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama walikuwa wakipeana furaha katika mambo ya kheri. Mungu anatupa furaha katika mambo ya kheri. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaingiza furaha kwenye vifua vya wafuasi wake katika jambo la kheri. Mtume amekaa na Rabia, kisha anaona jambo gani nitampa Rabia alimfurahisha, akamwambia ala tatazawaj. Mtume anaitoa fikra, anamwambia kama kwamba unataka kuoa, utaoa, unahitaji mke. Jibu la kwanza la Rabia baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa fikra hii, Rabia amesema namna gani? Alimwambia la, hapana ya Rasulallah. Kisha akazitoa sababu zake mbili kuu. Sababu ya kwanza, sina uwezo wa kumhudumia mwanamke. Sababu ya pili, nikiwa na mke nitakuwa mbali na kupata mafunzo yako ya Rasulallah. Mtume alipopata haya majibu kwa Rabia, hakuwa anayataka hayo, alitaka jibu zaidi ya hilo. Mtume akamwacha Rabia. Siku nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa, akamuona, akamwambia hutaki kuoa, utaoa? Akasema la. Jibu likawa lile lile, Mtume akamwacha. Lakini Rabia akasema, Rasulullah huwa anatakia maswahaba zake kheri, na yeye ni mjuzi katika mambo ya dini na anajua jambo ambalo lina maslahi mazuri na mimi. Laiti tena akiniuliza safari nyingine nitasema naam. Ikawafikiana yale aliyoyataka Rabia, ndivyo Mtume tena akamuuliza mara ya tatu. Rabia akaitika naam. Aliposema naam, jibu amelitoa akasema naam, lakini Rabia hana mchumba, Rabia hana mahari, Rabia hana namna yoyote ya ndoa. Habari hizi alipopata na alipozipata kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad, alimwelekeza Rabia akamwambia, nenda kwenye familia fulani, nyumba fulani, kuna watu wazuri, wana tabia nzuri, uambie Mtume sallallahu alaihi wasallam ananituma kwenu nyinyi mnioze fulani. Hii yote ninataka kuonesha namna Mtume alikuwa anaishi na maswahaba, anataka kuingiza furaha, apate ndani yake ujira, kama kwamba message anatupa na sisi tuingize furaha katika nyoyo za waumini, tupendeleane mazuri, tujiepushe na kutaka mabaya kumfika mwenzi wako. Alipokwenda swahaba, anafika kwenye nyumba ile, anawaambia mimi nimetumwa na kiongozi wa umma Mtume Muhammad. Wale watu walisema marhaban bi rasulillah, marhaban bi rasuli rasulillah. Karibu. Kwanza tunamkaribisha Mtume na tunakukaribisha wewe kijumbe wa Mtume Muhammad. Anasema namna gani Rabia alipofika pale? Anasema fazawajuni, waliniozesha, wa akramuni, wakanikirimu, wa altafuni, wakanidekeza. Hawa wamempa mke, wakamkirimu, wakamdekeza, wakamshikilia, wakamuinua daraja, wakamuona ni mtu wa heshima ambaye katumwa na kiongozi wa umma Mtume Muhammad. Kakaa na mke wake. Alipokaa na mke wake, Karudi kwa Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anarudi, Mtume bado anatuonesha khidma yake, Mtume bado anatuonesha utendaji kazi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anatuonesha kama yeye ni mwenye tabia njema. Mtume bado anatuonesha kama yeye anafaa kuigiwa. Anamuuliza, ewe Rabia, mbona unahuzunika? Malaka ya Rabia, umepatwa na nini? Anamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume, umenituma kwa watu kiramu. Hawa watu ni makarimu kabisa, wamenioza binti. Ya Rasulallah, wamenikirimu, wamenidekeza ya Rasulallah. Lakini ya Rasulallah, wajaniomba mahari. Wapi nitatoa mahari? Mtume sallallahu alaihi wasallama anawatizama maswahaba. Alipowatizama maswahaba anamwona Buraida, anamwambia, ewe Buraida, kusanya maswahaba. Ukishawakusanya maswahaba waambie wafanye mchango, wakusanye mahari. Wakakusanya, wakapata chembe chembe fulani za dhahabu, wakazileta kwa Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walipoleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua akampa Buraida, akamwambia, nenda ya Buraida, nenda kule ukatoe mahari. Akenda wakampokea, sababu ni mkwe wao, wamempa mtoto mwanamke. Akenda pale wakampokea, lakini yale mahari wamempa kiwango ni kidogo kutokana na uzuri alionao mtoto mwanamke. Hajiamini watapokea mahari haya. Lakini alipofika baada ya kujuliana hali na mambo mengine, yeye akazungumza namna gani? Alizungumza akasema, mimi nimeagizwa tena na kiongozi wa umma Mtume Muhammad, na haya ndiyo mahari yangu kuhusu binti yenu. Sikilizeni jibu ndugu zanguni Waislamu. Wale walioleleka wakasema jamilun wa tayyibun, au tayyibun wa jamil, au tayyibun wa kathir. Haya mahari mengi mazuri. Baada ya hapo ndugu zanguni Waislamu, Rabia akarudi kwa kiongozi wa umma Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aliporudi Mtume akaona tu Rabia bado furaha haijaingia kwenye kifua chake. Akamuuliza, malaka ya Rabia, ewe Rabia una nini wewe? Rabia akasema, ya Rasulallah, umeniagiza kwa watu, fazawajuni, wakaniozesha, wa akramuni, wakanikirimu, wa altafuni, wakanidekeza ya Rasulallah, na mkanipa mahari nikapeleka. Wapi nitatoa walima ya Rasulallah? Mtume akawatizama masahaba, akawaita masahaba. Tizama kitendo cha Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na namna Mtume anataka kujaza furaha katika vifua vya maswahaba, na namna gani Mtume anavyotenda wema. Na hili ni funzo la kiongozi kwa raia, ni funzo kwa imamu, kwa maamuma, na hili ni funzo wako. Hata baadhi ya mashehe unakuta kuna maamuma mfuasi wake nyuma yake usiku na mchana, anashikilia vitabu vyake, kalamu anashika kila wakati, yuko nyuma ya darasa la shekhe. Shekhe anapata zaka, wallahi hamkumbuki mfuasi wake, anapeleka kwa watu wa mbali. Mkarimu anasema, vipi ulionana na shekhe? Anasema hapana, sijaonana na shekhe. Mkarimu anainama chini, kwa nini asipewe huyu, anapewa fulani?
Tuna tabia baadhi ya watu kutaka kusifika kwa watu wa mbali na wewe kuliko kutenda ihsani kwa watu wa karibu. Mtu unapata zaka badala ya kutoa kumpa mfuasi wako, unapata zaka kumpa jirani yako, unapata zaka kuliko kumpa mtu ambaye anahusiana na zaka hiyo, ni multazim, unampa mtu wa mbali. Na haya yanakumba sana maimamu, yanakumba sana mashehe. Watu wa karibu wanakuwa na hali duni, kile unachokipata wanafaidika watu wa mbali na wewe. Hilo hakuwa nalo kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad. Akawaomba maswahaba wakusanyike wote. Walipokusanyika maswahaba, akawaambia Buraida, waambie watafute mbuzi aidha kondoo. Wakachanga hela, wakafanya mchango pale, hela zikapatikana, wakamnunua kondoo, wakaleta mpaka mbele ya Mtume wetu Muhammad. Kisha akamwambia Buraida, nenda kwa Bibi Aisha, mwambie atizame kwenye kapu au kitunga ambacho tunaweka chakula pale, mwambie atizame kuna nini akupe ulete. Akenda mpaka kwa Bibi Aisha mke wa Mtume wetu Muhammad, ambaye baadhi ya watu ambao ni makundi potofu yanamtukana mke wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kumwita malaya. Wafanye toba na warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kama Qur'ani imemtakasa mke wa Mtume wetu Muhammad, yafaa na sisi tumheshimu kama alivyoheshimishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utawakuta baadhi ya Waislamu, utamuona na kofia, utamuona na jilbabi, lakini ikifika siku ya Ashura kwenda kupata mchele wa makundi ya kukashifu Qur'ani na kuwakashifu maswahaba, tunakwenda tumevaa sana nikabu. Watu wanakwenda wanavaa jilbabi kwa kutaka kilo za maharage, kwa kutaka kilo za mchele, watu kutaka kupata mapato. Watu wanakwenda wanajipiga, wanasema ya Hussein, ya Hussein, badala ya kumlilia Allah. Kwa sababu ukienda pale kwa hapa kwetu Burundi, mtu kikaa ya Hussein, ya Hussein, unatoka na 5,000, 5,000 kila siku. Mtu anaona Muharram yote nikilia ya Hussein, ya Hussein, nitapata hela kadhaa, mtaingia kwenye Jahannam. Wakina mama wengi mnakwenda mnavaa nikabu, habari tunazo, mwogopeni Allah, mtakufa. Mwogopeni Allah, mna tamaa. Watu wanamtukana Mwenyezi Mungu, watu wanaitukana Qur'ani, wanasema iko nusu, Qur'ani haikamiliki. Wanaotukana maswahaba mnawaunga mkono sababu ya mchele. Kwa kweli nyinyi ni waroho. Huo ndio ukweli wa mambo. Huu roho hakuna chochote, tuna tamaa sana. Mnatia aibu nchi na tauhidi. Mna mashehe wana akida safi, lakini wakati wa kwenda kuchukua vyakula vya kutukana Qur'an, vya kumtukana mke wa Mtume Muhammad, mnakwenda. Mwenyezi Mungu anakuoneni. Alafu namuomba Mwenyezi Mungu siku mnakwenda kuvichukua mkipika, muendeshe nyie. Vyakula vichafu havina baraka Mwenyezi Mungu. Alafu mtu anathubutu anasema Abu Bakr lanatullahi alaihi na Bibi Aisha lanatullahi alaihi. Alafu ukitizama huyu labda lana ni baba yake, mama yake na kila kitu. Kwa tunusuru kweli. Bibi Aisha radhiyallahu anha akenda jikoni akakileta kile kitunga. Alipoleta kile kitunga, anasema sahaba, nikaona labda kuna pishi kama 6 hivi za unga wa ngano, kisha nikamletea Mtume wetu Muhammad. Mtume alipokagua akaona sallallahu alaihi wasallam, akasema, Mtume akapanga ratiba akasema, enyi maswahaba, mchinjeni huu kondoo, Mumchune, mumtengeneze, mpikeni, upatikane mchuzi. Wewe Buraida, peleka kitunga hiki kwa Bibi Aisha, mwambie atengeneze mikate. Wakatengeneza mikate. Walipotengeneza mikate, ndugu zanguni, wakaleta mpaka kwa Mtume wetu Muhammad, na maswahaba wakaleta ule mchuzi. Mtume akawaambia pelekeni kwa Rabia. Wakapeleka kwa Rabia. Rabia anasema mimi kwangu nikawa nina mikate na nikawa nina mchuzi. Katika walima yangu nikamwita kiongozi wa umma Mtume Muhammad. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa, alikuwa ni mwenye kutaka mazuri kuhusu maswahaba zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sana anawafikiria maswahaba. Leo baadhi ya watu, jambo linasikitisha, baadhi ya watu, baadhi ya maamuma, baadhi ya mashehe, baadhi ya walimu, hili wanaghafilika nalo, lakini sio sisi ambao tuko hapa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Anaponeemeshwa na Mwenyezi Mungu neema, anapokuwa na mapato shehe, anapokuwa na mapato maamuma, anasahau mtu wa karibu yake. Anaweza kupata mtu akampa zaka ya milioni 40, mtu wa karibu yake akampa franka za Burundi 10,000, 20,000, anaomba akanunue sukari. Mtu baki anampa 900,000 milioni. Hilo ni tatizo tunalo sana. Tukae tumuigie sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, namna gani alivyokuwa akiwaunda maswahaba, namna gani alivyokuwa anawatakia mazuri maswahaba. Uislamu utapata nguvu, tutapata wanafunzi wengi tukiwajali. Wanafunzi kama hatukuwaonesha mfano mzuri, hatukuwaonesha njia nzuri, mfumo mzuri, tutafeli. Mada yangu, la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usizarau katika wema jambo lolote. Tutende wema, tujipendekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ili nimalizie pointi moja, dakika ngapi hivi namalizia? Dakika 2. Nataka kumalizia pointi hii, maneno mawili. Dada zangu na vijana, kuna suala limekithiri sana. Uchumba ambao tunao leo dunia leo ni uchumba wa uhuni. Ni uchumba ambao unaambatana na lugha ya watu kuanza kupeana ujumba, kupeana unyumba kabla ya kuingia katika ujumba. Watoto siku hizi, wanawake, mabinti, Mwenyezi Mungu awaongoze, ni wajanja kushindia wazazi. Vijana siku hizi ni wajanja kushindia baba zao. Kuna suala ambalo linakuja, ambalo linaleta fujo kwenye jamii, ambalo linafanana muundo mzuri wa dini, lakini ndani yake kuna maasi. Magrupi ya WhatsApp ya kheri ya kujichanga wanamume na wanawake, alafu kuna kupitia kutongozana umo umo na kupendana umo umo. Vijana wanakuwa na makundi ya kheri ya kupeleka vyakula hospitali, kuwaona wagonjwa, kusaidia mayatima. Katika magrupe yao kuna uhuni. Sasa hata mkinichukia sinasema, si yapo. Yapo. Leo watu inakuwa kivuli cha kujificha kwenye maasi ni kuweka jina la kheri. Vijana wengi kwenye grupe, mabinti wengi, shughuli zipo hapo ni mbili: kupeleka chakula hospitali, kugawa maharage na kutongozana. Mimi huwa nasema barabarani nitolee salamu, ni haki nimepewa na Mungu, na mimi nitakutolea salamu.
Mwogope Allah, tusifanye mambo ya haramu tukachanga na halali. Rabia Adawiya anamwambia baba yake, ewe baba, vumilia, subiri, acha kula haramu. Hatuwezi kuvumilia moto wa Mwenyezi Mungu. Irhamu anfusakum fa inna aqdamakum ala nari la taqwa. Enyi vijana na mabinti, magrupe yenu haya ambayo mnachanga halali na haramu, mnayapa majina ya Kiislamu kudumiana, mnakaa mnazini humo, Allah nakuoneni. Mwogopeni Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallahu khaira. Huyo alikuwa ni Sheikh Abdu Shakur Ramadhani kutoka nchi ya Burundi. Naam, jamani, tuko nje ya muda sana, muda wetu unakwenda kasi sana kiasi kwamba tunataraji kwamba tuweze kukamilisha muhadhara wetu. Tuna muhadhara mmoja umepita, lakini ningeomba Sheikh